Hii ni The Loyal Media kutokea hapa Dodoma, Tanzania, na jina langu ni Alfred Blahya, na leo karibu nikupe taarifa kuhusiana na serikali imeielekeza Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA kuhakikisha kuwa wananchi walio karibu na miradi ya maji wananufaika na sio tu kuwa watazamaji wa miradi hiyo iliyopo katika maeneo yao bila kunufaika nayo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew wakati akiwa katika ziara ya kukagua miradi ya maji na ujenzi wa visima pembezoni mwa mji katika jiji la Dodoma.
Katika eneo hili ambalo tumesimama la Nala, natoa maelekezo yangu kwa mkurugenzi mtendaji DUWASA, hakikisheni ule usanifu mliofanya, kwa sababu haiwezekani wananchi waliotoa eneo lao kwa ajili ya kuchimba visima na bado tuko kwenye mchakato wa kuwalipa. Ni vizuri wakaanza kunufaika na mradi huu katika eneo husika. Kwa hiyo ninakuomba hakikisheni mnakimbizana na kuhakikisha kwamba usanifu mliofanya mnaweza mkatumia pesa za ndani na mkafanya mradi ambao mkatengeza magati ambayo yatawasaidia wananchi wanaoishi katika maeneo haya, ili wasiwe sehemu ya kushuhudia tu kwamba maji yamepatikana hapa, lakini yanaenda kutumika katika maeneo mengine.
Kwa upande mwingine, Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mathew amesema kuwa serikali inategemea kufunga prepaid meter ili kupunguza malalamiko ya baadhi ya watu na taasisi kutolipa ankara za maji kwa wakati.
Na sasa Mheshimiwa Rais ashaelekeza tunafunga prepaid water meter, na lengo la kufunga prepaid water meter ni kuondosha malalamiko ya wananchi kubambikiwa gharama ambazo wanadhani hawakuzitumia. Lakini la pili, ufungaji wa prepaid water meter ni kuondosha malalamiko ya baadhi ya taasisi za serikali kutolipa ankara zao kwa wakati. Sasa sisi tunachokifanya tunawafungia prepaid water meter, na baada ya hapo wao ndio watakuwa wanaongea na luku zao za maji. Kwa hiyo kama maji yatakuwa yameisha, maana yake itabidi alipie kwanza, alafu ndio aweze kupata maji katika eneo lake. Sisi DUWASA, RUWASA hatutomfuata mtu yeyote yule ofisini kwake kuomba kulipa madeni yoyote yale, kwa sababu yeye atakuwa anaongea na luku yake.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dodoma Mhandisi Aron Joseph, yeye amemhakikishia Naibu Waziri wa Maji kutekeleza maagizo yote aliyotoa katika miradi ya maji inayojengwa katika eneo la Nzuguni, Kisasa, Mwangaza na Nala Chihoni.
La kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunatekeleza miradi basi wananchi wanaweza kunufaika na maji. Ni hapa Nala Chihoni, lakini pia hata na Nzuguni. Ukiangalia pale tulipochimba visima, wananchi wa pale Nzuguni, eneo ambalo tumechimba visima hawana mtandao wa maji safi, na badala yake tumeweka DPs kwa maana vioski vya kuchotea maji vya kuanzia. Sambamba na hapa tutaweka sehemu za kuchotea maji, hatutawaacha. Maji hawezi kutoka hapa alafu wakawa wanayasikia kwa jirani na hali wao ndo vyanzo vya maji, wao hawana maji. Hilo tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba maeneo ambayo tumejenga miradi ya maji basi wanapata maji. Hilo tutalitekeleza, tumelipokea kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa na wao wanaweza kunufaika na maji hayo.
Baadhi ya wakazi wa Chihoni kata ya Nala pamoja na diwani wa kata hiyo wameiomba Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira DUWASA kuhakikisha na waunganisha na huduma ya maji katika kijiji chao kutokana na uwepo wa miradi ya usambazaji maji kwenye eneo lao ambao wamesema umekuwa ukiwanufaisha maeneo mengine na kuwaacha wao na shida ya maji.
Eneo hili tumepata mradi huu wa maji ambao utaenda kuhudumia maeneo machache ndani ya kata yetu ya Nala. Tunafurahi sana kwa sababu tumepata mradi ambao unaenda kuhudumia maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji ya bomba kabisa. Maana tuna kisima kimoja kipo upande wa pili na upande huu walikuwa hawapati maji kabisa.
Tulikuwa tunapata shida sana ya maji kwa wiki 3, wakati mwingine wiki 4, lakini kwa sasa hivi tunapata maji kwa wakati mzuri kwa kweli. Ingalau mgao, lakini ule mgao unaenda vizuri kwa kweli.
Kilio chetu kikubwa ndio watusaidie sasa tupate maji. Wananchi wenu ni tusiteseke, maana ukiwa huna shilingi 10,000 upati maji.
Kutoka hapa jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya na hii ni The Loyal Media.